Maoni yamekuwa mengi sana kwamba mziki wa sasa umeshikiliwa na wasanii watatu, Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize Konde Boy. Chibwa, hebu tuweke sawa kuhusu hili.
Wewe unaamini hilo? Na ukitaka kuzungumzia maoni ya watu, kuna wasanii wengi tu hawajanifikia mimi kwa kitu chochote kile, kuanzia maisha ninayoishi mpaka kila kitu. Unaweza kunizumu hivyo unavyonizumu, lakini mimi kana uwezo mkubwa zaidi.
Kameramani, muoneshe chini.
Respect for
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Au sio? Mzee baba, mambo vipi?
Shwari kabisa, nakuaje?
Swali kwema?
Yeah man, jana bless.
Ya, bwana Chibwa kama Chibwa ni mmoja wa wasanii ambao wanakubalika sana. Hebu niambie una siri gani kwenye ngoma zako?
Hamna siri yoyote. Yaani siri ni kufanya tu mziki mzuri, yani kuwa unique. I mean kuwa unique. Unajua wasanii ni wengi na kila mmoja ana talent. Sio, umeelewa? Lakini katika wasanii wengi bado tunaendelea kuwaona kwamba nani the best, nani nini, unajua ile ndani ya ile ile sanaa. Kwa hiyo manake kwamba sio wengine hawajui au wengine wanajua zaidi, no. Ila kwamba kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu, yani nikiangalia naona bado nadaiwa sana kuendelea kufanya, kwa sababu nawasikia watu wengi wanafanya, lakini tuna utofauti. Kwa maana wao huwezi kunifanisha na mimi, na mimi siwezi kujifanisha na wao. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake. That's what's up.
Ya, bwana Chibwa, bila shaka unafahamu kwamba sasa hivi game imebadilika kinoma noma. Na tunaona sasa hivi mzee Chibwa umejikita sana kwenye ngoma za mapenzi. Hebu niambie inakuwaje hii? Umeona ile uliimba zu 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 yeah na Mr Blue kabisa.
Yeah man, huwezi kuniambia kwamba eti saizi tu nimejikita kwenye nyimbo za mapenzi. No, no, no. Zile zilikuwa ni nyimbo fulani kutokana na msimu fulani. Unajua kila mziki una time yake, sio, umenielewa? Mimi naweza nikawa na nyimbo hata labda hata 60 70, lakini nikiangalia package yangu naona kabisa kuna baadhi za nyimbo inabidi zitoke kwa sababu formula yake au mziki wake unaelekea kupotea. Kwa hiyo inabidi tu zitoke. Kwa hiyo zile zilizotoka zilitoka kwa sababu ya utaratibu ambao upo na game the way ilivyo move. Kwa hiyo ilibidi zile zitoke zisiwe kama zimebaki kwenye documents zangu. Kwa hiyo mafans wangu wa get ready to get yani more music wa kitofauti wa kileo. Yeah man.
Nyimbo za mapenzi ndo zimeshamiri sana kwa sasa. Wasanii mmeona upepo gani? Nyimbo za mapenzi zimeshamiri sana kwa sasa. Wasanii mnaona kitu gani hapo? Hebu tufafanulie mbele ya watazamaji pale.
Kila mmoja, ndio maana narudi tena kuambia kwamba kila mmoja ana hisia yake kwenye kumaanisha katika kitu kinaitwa mapenzi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo inaweza kawa mimi nikaimba hivyo kuhusu mapenzi, akatokea labda mwingine akaimba kitu fulani kuhusu mapenzi. Dunia nzima inaimba mapenzi, Mungu, pesa, nini. Yaani kuna vitu vitano tu ambavyo yani ndo matter worldwide: mapenzi, pesa, kifo, sio, umenielewa? Mambo ya sio maisha kiujumla, iwe hard way au good life, sio, umenielewa? Yaani vitu kama vitano ndo vinamiliki subject. Yaani mtu ataimbe nini, ataimba hata nini, ona nyanyasika sio na nini, huyo yuko basically kwenye mapenzi. Ataimba nini, oh maisha sio nini, yuko kwenye maisha kwa sababu hamna bugana, hamna nini, anajitry kummention mke wake amvumilie kwa maisha yake. Hivyo yani.
Au sio?
Yeah. Kwa hiyo kwanza sifa ya msanii ili uweze kujivunia ni ile hali ya watu kutambua sauti yako tu, no matter what, kwamba uonekane au usionekane. Ila kitendo cha mtu kusikia tu sauti yako anajua huyu mtu fulani bila hata kujitambulisha, ile ndio sanaa. Ukiona mtu amefikia level hiyo, basi ujue huyo ni msanii ambaye anatambulika. Manake icon yake ilishamata kwenye akili za watu wengine kugundua huyo ni msanii wa aina fulani au huyo ni fulani. Yeah, kile ni kitu ambacho kila msanii unamuona anaopambana leo ana wish kuipata hiyo nafasi, sauti yake ikazoeleke kwenye masikio ya watu, ili watu wakimsikia popote waseme hey, huyu ni fulani. Yeah, manake ukishajulikana huyo ni fulani, manake hata hela itakufuata sasa. Watu wataelewa wewe ni mtu fulani ambaye ndo umefanya kitu fulani. Yeah man.
Sawa. Tumeona wasanii wengine wanaishia njiani, hawaendelei na game. Wewe Chibwa tunaona bado umekomaa hadi sasa. Inakuwaje? Kwa nini ukati tamaa?
Sasa ukiniambia wasanii wengine wameacha game, sio wamefanyaje wamefanyaje, ndio maana nakwambia kila mmoja na vibe zake unajua. Yeah. Alafu maisha yanaendelea. Unajua kuna wengine wana mafamilia, kuna wengine wana nini, kuna wengine wanaweza handle familia, kuna wengine mwanzo walikuwa wanaishi kawaida tu, wakawa wanaweza kujikimu wao wenyewe na kupambana wao kama wenyewe. Sasa hivi wana maisha mengine. Kwa hiyo inakuwa ni mwingiliano hapo vipengele. Sasa ni kupambana kupenya huko ili ufikishe kile ulichokitaka, au umekwamia kutetea familia ili uendelee kuilea familia. Kwa hiyo vita zipo, ila tukimwomba Mungu tunatoboa.
That's why hatuwezi kufanana eti mimi na nani au na nani. Kila mmoja na akili yake, kila mmoja na mipango yake, kila mmoja na lesi zake. That's why walokwama tunawaombea watoke, walipokwama wasoge huku, na sisi wengine tunajiombea tutoke tulipo tuendelee kumove. That's what's up, brother.
Sawa sawa. Yeah, ukiangalia Tanzania ni nchi ambayo tumejaliwa kuwa na wanamuziki wengi sana, lakini ukiangalia kwa sasa maoni yamekuwa mengi sana kwamba muziki wa sasa umeshikiliwa na wasanii watatu, Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize Konde Boy. Chibwa, hebu tuweke sawa kuhusu hili.
Wewe unaamini hilo? Nakuuliza wewe ulioniuliza, unaamini hilo?
Nimekuja kwako Chibwa ili tuweze kupata ufafanuzi, na wewe ukiwa ni moja ya wanamuziki kutoka Tanzania.
Ingelikuwa hivyo basi hata wasanii wengine wasingekuwa wanapata riziki kwenye hivyo wanavyoviimba, wasingekuwa wana move, wasingekuwa wanafanya shows, wasingekuwa wanajulikana, wasingekuwa wanaingiza kipato, wasingekuwa ni maambasada wa manini na manini. Hata wale ambao sio maambasada wasingekuwa na hayo maisha wanayoishi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huwezi kusema eti mziki umeshikiliwa sio na watu fulani. No. Mbona watu wengine wanaishi maisha yao na wanafanya huo mziki na wanaendelea kusikika? Ingekuwa hivyo zingekuwa zinapigwa nyimbo za watu wao tu asubuhi, mchana, usiku. Tuone hicho kinachomaanisha. Kwa sababu ukisema wao ndo wameshikilia mziki, maana yake yani ilibidi sisi kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni tu tunawasikiliza wao tu, hao wengine tusiwasikie. Ila kama na wengine tunawasikia, kwa nini useme wao ndo wamechukua dunia pekee yao?
Ni kwamba maoni yamekuwa mengi sana kwa mashabiki.
Maoni yanaweza kusikika tu, usipende sana kufuatilia maoni, wewe mwenyewe huoni. Unajua maisha mengine mwenyewe unatakiwa uamke bro. Haya mambo hayo unasema ndio ya Juma Saidi Saidi Juma.
Lakini
Yaani wewe mwenyewe unatakiwa uamke uangalie. Wewe ukiona kweli unaona watu wengine hawapati riziki, watu wengine wa move, watu wengine hawaimbi, watu wengine hawafanyi show. Wanafanya wafanye.
wanafanya, lakini zinakuwa ni zile show ambazo hazisikiki sana.
Hazisikiki vipi? Watu wanachoangalia kupata kipato. Wewe unataka kwenye maisha usikike au upate hela kwenye dili yako? Mfano wewe ndio umepewa dili, nia yako ile dili upige makelele au tayari ushachukua bugana umetulia? Watu wanachulilia mkaja babu, au matangazo mengine utabakia na wewe na maniga wengine. Mkaja mbele brother, wake up.
Eh bwana, mkaja mbele.
Yeah man. Yeah man.
Mzee Chibwa, unalichakanua kweli kweli mzee.
Yeah, mi by the way nipo kwenye mchezo way back brother. Kwa hiyo naelewa jinsi ya yani si ni kuelekezaje. Nimeshakutana na mambo mengi na ujua huu mchezo vilivyo, kwa hiyo napenda tu kuwasihi wasanii wenzangu kwamba tuendelee kufanya kazi. Haya maneno sio nani kawa nani, hamna. Tufanyeni kazi tu.
Lakini unavyokuwa unasikia, wewe ni moja, wewe ni mwanamuziki, sawa? Unapokuwa unasikia kwamba muziki umeshikwa na watu watatu, unapata picha gani?
Sijai kuamini hiyo kauli. Sijai kuamini hiyo kauli.
Lakini hayo maneno unayasikia.
Yaani ndio maana nakwambiaje, ukitaka kuyasikia, wewe hujawahi kusikia sio pasta gani hivi na hivi akifanya nini watu wanafanyaje? Hujawahi kusikia. Yaani ukitaka kusikia babu utasikia kila aina ya visanga. Sasa wewe unaishi kusikia, unaishi kuishi maisha yako.
Tangia uwepo kwenye game, mafanikio yakoje hadi sasa kwa upande wako?
Namshukuru Mungu, mafanikio ya kwanza kumshukuru Mungu kunipa pumzi kupumua, manake hayo mengine ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile siwezi kusema sijawahi kufanikiwa kupitia hichi ninachokifanya, nitakuwa namkufuru Mungu pia. Kwa hiyo yapo mafanikio ambayo najivunia kupitia sanaa, lakini vile vile sipo pia kuya mention kwamba eti sanaa imenifanyaje, imenifanyaje, imenifanyaje. Ila tunaweza kusema tu sanaa imenikutanisha na watu ambao sikuwahi kuwa na dream ya kukutana nao ever never kwenye maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nawaona wakubwa, lakini nao wamekuwa marafiki zangu ambao naweza kuongea nao kwenye simu, naweza kukutana nao na wakanisikiliza kile ambacho nilikuwa nataka kuambia. Kwa hiyo hiyo kwangu ni zaidi hata kitu chochote kwenye maisha. Si umenielewa? Sitaweza kumention eti game si imenipa nini, imenipa hao. Kwa sababu maisha ni watu. Kwa hiyo kama nimepata watu ambao sijawahi ku expect kuwa ni watu wangu wa karibu, kwa hiyo najivunia ni game imenikaribisha kuwa na watu wengi ambao tunashare mawazo tofauti tofauti. That's what's up. Yeah, man.
Lakini unakuwa kama unawanyima mafansi, mashabiki zako, kama unawanyima hivi kutojua mafanikio yako. Tumeona wasanii wengine wanaweka wazi mafanikio kama Diamond Platnumz anaweka wazi ameshusha ndinga moja kali sana. Na wewe huoni kwamba kama unajinyima hivi unawanyima mafansi kuweka wazi mafanikio yako kama Diamond Platnumz?
Labda nikuulize kitu. Wewe umemwona Diamond Platnumz kaposti hiyo, ndio maneno sio umenianza kunimentionia, make mambo yatakuwa mengi.
Lakini mimi nakwambiaje? Kuna wasanii wangapi ambao wewe unaendelea kuwaona Bongo hapa? Je, wamefanya hayo unaotaka na mimi nifanye au niyazungumze? Kwamba labda mimi nimekwambia tu game imenikutanisha na watu ambao sikuwahi kukutana nao kwenye dunia ya leo, ambao wasanii wengi tu hapa Afrika au hata hapa Tanzania hawajawahi kukutana nao hao watu. Kwao imebaki ndoto tu, lakini mimi kupitia hichi kidogo changu na sanaa yangu hii imenikutanisha nao na wamekuwa rafiki zangu ambao naweza chati nao, kuongea nao, wakanisikiliza ninachokihitaji kwao au nikawapa mawazo yoyote. Kwa mimi najivunia hilo connection. Hayo ya kusema nani kafanya nini, ile pia ni nafasi yake. Yeye pia ameshasulubika sana, nao ni wajibu wake wa kuonyesha anachofeel kwa sababu Mungu amempa. Sasa utamzuia vipi mtu kuwa proud na life yake? Ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo sisi ni sisi, yaman.
Yeah. Kuna mwanadada anaitwa Bahati kutoka Kenya alicomment kwamba nawapa pole wanamuziki kutoka Tanzania kwa sababu wanaamini sana kwenye kiki.
Bahati kutoka Kenya, mimi Bahati gani?
Huyu ni shabiki tu wa wasanii kutoka Tanzania. Nakwambia kwamba nawapa pole wanamuziki kutoka Tanzania kwa sababu wengi wanaamini kwenye kiki ili wachomoke.
Sasa hapo wewe ulitamani mimi nijibu nini baada ya kuniuliza swali hilo?
Hayo ni maoni ya mashabiki hao.
Sasa si maoni yake. Sasa wewe hebu nielewe, hebu kuwa active man. Yaani maoni ya mtu ni maoni ya mtu, usilete mambo ya maoni ya mtu mimi najibu nini?
Okay, sawa. Sasa ukiangalia Tanzania kuna lebo nyingi sana. Kuna Kings Music Record, kuna WCB, kuna Konde Gang, Jeshi Tembo pale. Niambie labda siku moja unatamani labda udondoke wapi mzee?
Yaani kwa sasa siwezi kuambia natamani kudondoka sehemu yoyote, ila kokote ambapo wao watahisi mimi naweza kukava, basi wao wataniambia na cover wapi. Lakini mimi siwezi kusema kwamba naweza kujiweka maeneo yoyote kwenye hayo maeneo. Yeah man.
Ukiangalia kwa Wasafi
Yaani kiangalia nini sasa?
kwamba nikidondoka pale.
Sio kama umenielewa. Yaani pale udondoki kama wewe unavyotaka wewe udondoke.
Popote kambi.
Pale udondoki wewe unapotaka kudondoka. Pale kuna mipango ambao wao watataka wewe udondoke. Kwa hiyo wakichuzi kuona wewe una deserve kudondoka, wewe una wajibu gani wa kubishana na watu walioamua wewe udondoke? Hiyo ni sehemu yote, sio kwa wao tu. Hata akitokea baharia tu kutoka chimba akasema mwanangu mimi nataka tu move. Yeah, tunaangalia tuna move vipi man. Hizo ndo harakati. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, mimi ningependa unipe kionjo cha Fine Girl.
She's fine, girl, fine, girl, fine, girl. She's fine. Amenishika pabaya. Hey, anavyo bingili bingili, rasta misioni haya. Amenishika pabaya. Anavyo bingili bingili, rasta misioni haya.
Audache, audache. Umayo.
Me, I'm ready to die for you, baby, for you. No matter what I think, me, I do it for you, me. I check the money. No matter what I want is all me can be in time. Come the road boy, come the PM sit down, everybody rasta and coke and corona. I got my dude, why? Oh God, dude, why? Oh God, dude, goy. We murder them things.
Boom.
Select for the murder them.
Yeah, man.
We better than better.
Sasa tumalizie. Maoni yamekuwa mengi sana kwamba aina ya mziki kama wa kwako kutoboa inakuwaga ni ngumu sana.
Hayo maoni ya watu, ukiangalia wasanii wote wanaimba kama watu wa dance. Na ukitaka kuzungumzia maoni ya watu, kuna wasanii wengi tu hawajanifikia mimi kwa kitu chochote kile. Yaani nikwambie ni reality.
Wasanii walio wengi hawakufikii kwa chochote.
Kuanzia maisha ninayoishi mpaka kila kitu. Unaweza kunizumu hivyo unavyonizumu, lakini mimi kana uwezo mkubwa zaidi.
Kameramani muoneshe chini.
Respect for your time.
Sawa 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 mzee.
Yeah, man, yeah, man.
Wote
Yeah, man, select boom chapa. Ya Allah.
bwana mzee.
Yeah, man.
Hebu tuzungumzie kidogo harakati zako zikoje?
Kama jana kama juzi ile ile mwanangu.
Maoni yamekuwa mengi sana kwamba mziki wa sasa umeshikiliwa na wasanii watatu, Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize Konde Boy. Chibwa, hebu tuweke sawa kuhusu hili.
Wewe unaamini hilo?
Na ukitaka kuzungumzia maoni ya watu, kuna wasanii wengi tu hawajanifikia mimi kwa kitu chochote kile, kuanzia maisha ninayoishi mpaka kila kitu. Unaweza kunizumu hivyo unavyonizumu, lakini mimi kana uwezo mkubwa zaidi.
Kameramani, muoneshe chini.
Respect for
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.